Kwa majina naitwa Noeli John Mkojera, kwa jina la kijiweni hapa ofisini kwangu wanazoea kuniita Chuga au Rasi.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo babu, wewe kama unavyojua Simba sio mtu wa kushindwa. Leo uhakika wa tatu upo.
Tatu.
Tatu.
Tatu hakika.
Uhakika tatu upo.
Mchezo uliopita wa ligi kutoka sare ya bao 1-1.
Yaani
Kinachokuonyesha leo kwamba uhakika goli tatu upo ni
Yaani wewe unapozungumzia ligi, wewe alikuwa ni kocha mwingine na wewe hapa ni kocha mwingine. Yaani kinachomkuta nani Yanga leo, yaani ni kifo kama kifo cha mwanadamu.
mmoja ya mchezo mgumu ambao kocha Gomez amekutana nao kwenye ligi ni dhidi ya Azam na utamatika kwa sare ya bao 2-2 kwenye ligi. Huu unakuja mchezo mwingine huu dhidi ya Yanga.
Yaani mimi mtu ambaye nilikuwa naona kama atanisumbua sana ni Azam, sio Yanga. Kuna timu za kunisumbua lakini sio Yanga.
Kwa Yanga leo anakufa mapema.
Kaka nakwambia Yanga anakufa.
Magoli nani anafunga leo?
Miquissone atatupia. Mugalu kama kawaida. Sawa? Chama lazima atupie.
Kwa leo ubingwa mapema tu.
Yaani mapema sana nitangaze ubingwa kwao.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Kaka, natuma salamu kwenu. Pole sana. Wajipange upya.
Wajipange upya. Kwa msimu huu hawana chao.
Watapatia pichao.
Kwenye FA
Nakwambia hivi, kama ilivyoambiwa miaka minne, yani miaka minne mfululizo.
Mnyama anaua, mnyama anaua, mnyama anaua.
Kama kawaida mnyama anaua mbele kwa mbele.
Naitwa Joseph Augustino brother.
Joseph Agustino unasema mnyama anaua.
Ndio.
Kipi kinachokufanya useme mnyama anaua?
Mnyama kwanza, tukizungumzia Simba tunazungumzia timu kubwa barani Afrika blaza. Tunajua Simba imecheza kimataifa, imefika robo finali karibia mara ya pili blaza. Hapa Tanzania hakuna timu kama hiyo blaza. Mnyama anaua, tunamwona Chama.
Uliopita umetoa sare kwa Mbinde 1-1. Inakuwaje leo unasema unamuua?
Blaza, nasema hivi mnyama anaua blaza.
Chuma ngapi leo? Chuma ngapi?
Tatu.
Tatu. Nani anaweka?
Chama, Mugalu, Konde Boy blaza, nimemaliza. Mnyama anaua blaza.
Hapa tupo na shabiki mwingine wa Simba. Wanakuita nani brother?
Kwa majina naitwa Messi Marogo. Kwa Sabasaba wanapata kwa jina la Chidilo.
Leo shughuli nzito. Mpo nyumbani, mchezo uliopita sare ya bao 1-1. Leo mchezo una utazamaji.
Mchezo unategemea na approach za walimu jinsi watakavyoamka, kwa sababu ni dabi, na dabi mimi naamini mara zote anayeamka vizuri ndio anaweza akafanya vizuri. Dabi kwa sisi mashabiki kutuuliza, tutaongea kiushabiki. Mwingine atakwambia Yanga anashinda goli 3, mwingine atakwambia Simba anashinda goli 3. Lakini ukija ukizungumzia soka, ukazungumzia dabi duniani kote inaitwa dabi jinsi ilivyo, ni game isiyotabirika. Zile mara nyingi mashabiki wenye uelewa huwa tunazungumza baada ya dakika 90 ndio huwa tunaweza kuzungumza ushabiki sasa. Ila kwa sasa lazima nizungumze mpira kwa sababu dabi huwa haina mwenyewe. Dabi huwa haina mwenyewe. Ingawa ukizungumzia level, maana ndio maana nazungumza dabi haina mwenyewe kwa sababu gani? Maana hata ukiangalia level ya wachezaji mmoja mmoja, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, bado Simba yuko juu kivyovyote. Lakini kwa sababu ni dabi, hata wale wachezaji ambao huwa unaona hawafai, wale sijui wanaita sijui wakina ninja, wale wakabaji sijui wakina nani, unakuja kumuona mchezaji mzuri wa mechi moja. Kwa sababu dabi kila mchezaji anataka aonekane ili aweke historia. Sawa bana. Hata mchezaji mdogo, na ndio maana hata ukiona tofautisha tu na dabi, hata ukiangalia room shooting, ukija ukiangalia timu kama Madui inashuka daraja, nadhani uliiona ilivyomng'ang'ania Yanga pale juzi, imemshikilia koo. Kila mchezaji anapocheza na timu kubwa, yule mchezaji wa timu ndogo anajitaka na yeye ajione kuwa ana uwezo. Na ndio maana leo hii nakwambia wachezaji wa Yanga wanachoenda kukifanya, wanaenda kushindana na wachezaji professional, wametoka kucheza klabu bingwa, wamecheza na wachezaji ambao timu kwa Afrika Mashariki timu namba 1 kwa ubora, kwa vilabu duniani ni timu namba 3, mpaka leo hii imeingia fainali. Sawa, nadhani ushanielewa nazungumzia timu gani. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga, kwa sababu uchezaji, yani timu yao ni level ya chini, uwezo wao ni level ya chini, wanataka wakaonekane na wao wanacheza na timu kubwa kwa bara la Afrika Mashariki, ni timu namba 1. Hakuna Afrika Mashariki, hakuna timu inayolinganishwa na Simba. Simba sasa hivi ndo namba 1 pale juu. Kwa hiyo wale wachezaji wa Yanga leo wanaenda kuonyesha kitu Kuwa na sisi tumo, wanataka waonekane kwa sababu wanacheza na timu kubwa. Maana unapozungumzia Simba unazungumzia klabu kubwa. Unajua hapa Tanzania unapozungumza klabu kubwa, naomba unielewe, klabu kubwa ni moja tu. Ila mnyama, klabu kubwa ni moja.
Namzungumzia mnyama.
Unapozungumzia klabu kongwe, utamkuta yuko Yanga, yuko Simba, kongwe Mtibwa, yani unasijui unielewa. Unapozungumzia klabu kongwe utaikuta Yanga, utaikuta Simba, utaikuta Mtibwa, hadi Maji Maji wameshuka daraja. Lakini unapozungumzia klabu kubwa, ina maana unaikuta Simba peke yake.
Sawa sawa bwana, hizo ni tambo za mashabiki wa Simba, na tunaendelea kuzungumza pia na baadhi ya mashabiki wa Simba. Yupo mwingine hapa, tunaweza tukapata mawili matatu kutoka kwake. Baadhi wanakuita nani?
Bwana, mimi naitwa Hassan Lianga.
Leo mnyama anakutana na Yanga na mnyama akiwa ndio mwenyeji wa mchezo. Mchezo uliopita sare ya bao 1-1, bao la jioni la Joshua Onyango. Leo shughuli itakuwaje kwa Mkapa?
Ujue bwana, kwanza kabla sijaongea yote, kwanza nikuulize, mlishawauliza watakuja uwanjani? Kwa sababu walikimbia.
Leo uhakika wa kuja upo. Mechi iliyopita walikuja.
Wamelukaluka sana. Ila sasa kama mlishawauliza wamesema wanakuja, basi acha waje. Alafu inyeshe tuangalie wapi panapovuja.
Oh, leo itanyesha.
Acha inyeshe alafu tuangalie wapi panapovuja, kwa sababu yani kama ni kuongea tushaongea sana, mwisho wake wanakimbia, mwisho wake nini? Yanga kama Yanga hawana timu ya kucheza na Simba, huo ndio ukweli, iko wazi. Hawana timu ya kucheza na Simba. Kwa mchezaji mmoja mmoja tuko juu, kwa uongozi sisi tuko juu, kwa kila kitu yani sisi tuko juu. Yani mengine hayo yanakuja kutokea ni basi tu ni ile football.
Msimu huu mmecheza nao mara mbili na mechi moja sare, nyingine wamefunga kwa penalty. Vipi hawana timu ya kucheza na nyinyi?
Nachoshukuru mimi safari hii yani wameakanyaga, tunakutana nao mara hizi mara tatu. Na katika hizo mara tatu nachoshukuru Mungu, kila nitakapocheza naye atanikabidhi mimi kikombe. Tacheza naye hii ya leo atanikabidhi ligi. Tacheza naye atanikabidhi FA. Tacheza naye atanikabidhi ngao. Kwa hiyo yani Yanga kama Yanga kwa wachezaji wao na wakwetu hawana uwezo wa kucheza na Simba, huo ndio ukweli.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba kama namna ambavyo nimekujuza, na sasa tuhamie upande wa pili.
Kwa mzee Pili Kwilili huko.
Yaani kwa haraka haraka.
Ngapi?
Tatu mapema kabla misa ya kwanza yani.
Tatu leo.
Yaani kabla misa ya kwanza mapema sana.
Kwa sababu gani tatu?
Tatu. Golini Shikalo. Kulia Kibwana Shomari.
Ndio.
Kushoto ya Saleh. 4 na 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job. 6 Mkoko. 7 Kisinda, 8 Mauya. 9 Yakuba, 10 Fesali, 11 Kaseke.
Bwana, shughuli nzito.
Yaani cha kufanya mimi ningeomba kama ingekuwa sheria kwangu, ningeingiza wachezaji watano tu.
Wa Yanga watano.
Watano tu peke yake wangetosha.
Bwana.
Watano wangetosha.
Ah, shukrani.
Alafu sabu hiyo hamna. Wao wafanye sabu. Yaani Yanga wachezaji wake wote wa kucheza sio ligi ya Tanzania waonea. Wale wachezaji wa kucheza UEFA.
Bwana.
Sasa wachezaji wa kukotana kwenye magenge. Sasa kama juzi ya Jumanne anataka kumpiga mtu mwandishi wa habari. Ni kweli hiyo? Ndio ile inaongozwa na genge la wahuni kwamba tunaondoka. Umeona wanaongoza genge la wahuni, au sio?
Na nipo na moja kati ya shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kaka, mambo vipi?
Ah, safi bwana.
Niambie unaitwa nani?
Bwana naitwa Ramadhani.
Safari yako kuja hapa katika dimba la Mkapa imetokea mkoani ama hapa hapa Dar es Salaam?
Bwana mimi nimetokea Dodoma.
Umetokea Dodoma? Okay, hongera, sisi wote tumetokea Dodoma.
Ndio.
Umetokea Dodoma kuja kushuhudia mechi ambayo mara ya kwanza ilisogezwa mbele na leo hii pia inakwenda kuchezwa kwa dalili ambazo zinaonekana hapa. Mara ya kwanza ulikuwepo?
Ah, mara ya kwanza sikuwepo.
Na leo pia umekuja kushuhudia mchezo ambao ni mgumu kwa upande wa Simba lakini pia kwa upande wa Yanga.
Ndio.
Kwa upande wa Simba wao wakihitaji alama tatu na wakishinda leo wanaweza kwenda kutangaza ubingwa. Je, hili litawezekana mbele yenu?
Ah, tutakubali kitu kama hicho. Tutapambana kwa jasho na damu mradi tudumishe heshima. Maana mkubwa atabaki kuwa mkubwa tu.
Unaonaje matumaini hayo, kwa sababu Simba ameonekana kuwa na kikosi kipana zaidi na hususan mchezo huu hapa ni muhimu, huenda akachanga karata zake kwa nguvu kuliko kwa upande wenu Yanga, huenda ikawa ngumu zaidi kwenu.
Wenyewe watakuja kwa kujiamini zaidi. Sisi tutakuja kwa kwa kutaka matokeo pointi tatu muhimu. Ndizo ambazo tunataka tuje tuchukue kwa mbele yake.
Kwa hiyo leo unataka kuhakikisha mashabiki wa Yanga ambao wako hapa na ambao wanafuatilia vyombo vya habari kutoka maeneo yote ya Tanzania na nje ya Tanzania kwamba Yanga leo lazima ashinde na hapa Simba hawezi kuchomoka leo.
Yaani pointi tatu muhimu kwetu. Yaani ndio kinachotaka sisi leo.
Kwa hiyo hamtokubali Simba atangazie ubingwa kwenu.
Tutakubali. Kipigo kama kawaida.
Huu ambao uliingia rapsha rapsha tarehe 8 Mei 2021 ulitakiwa uchezwe, lakini ukashindikana kutokana na sababu ambazo kama ambavyo zinafahamika mara baada ya timu mojawapo kuweza kupinga kile ambacho kiweza kutokea kutokana na mabadiliko ambayo yalikuwa yamefanywa na shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF. Leo hii kama ambavyo nipo hapa ndani ya dimba hili la Mkapa, kwa nje kabisa hapa, kinachosubiriwa ni shamra shamra, kikubwa zaidi ndo kinachoendelea hapa, na taratibu kabisa mashabiki wamejitokeza hapa na wengine wakiwa wanasubiri kuweza kuruhusiwa kuweza kuingia, na wengine tayari naona wameanza kuingia mdogo mdogo. Na swala la tiketi leo hii limekuwa si kubwa sana, na huwezi ukaona tiketi zikiwa zinakatwa kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki tayari wataingia kwa zile tiketi zao ambazo tayari walikwisha kukata ile siku ya tarehe 8 ambapo mchezo uliahirishwa. Tiketi 13,000 ndizo ambazo ni mpya, ambazo kwa mashabiki ambao walikuwa hawajakata tiketi ndio ambao wanakwenda kukata tiketi leo hii. Lakini kikubwa zaidi nikiangalia hapa maeneo yote yametulia, rabsha rabsha za tiketi hazionekani na hakuna maeneo ambayo yanaonekana kama watu wanakata tiketi, isipokuwa nachokiona kuna baadhi ya watu ambao wao wamenunua tiketi nyingi na wanapita kwa watu kuweza kuwauzia badala ya zile bei ambazo zilikuwa zimeelekezwa, bei za mzunguko 7,000, lakini wao wanaziuza kwa shilingi 10,000, 12,000 na kuendelea. Hivyo ni faida kubwa ambayo wanajipatia wao kwa kuweza kujinufaisha, kwa sababu katika eneo hili sioni tiketi zilikuwa zinapatikana, isipokuwa watu wachache ndio ambao wanatembeza na kuwatembezea watu na kuwauzia kwa bei hii.
Haya, hizo ni ripoti kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, Tanzania. Mashabiki wa timu zote mbili, kwa upande wa Simba wamesikika na wametazamika vyema, lakini kadhalika wa Yanga wameweza kusikika na kutazamika vyema kabisa. Hii ni Uhondo Online TV tukiripoti kutokea kituo kikubwa cha daladala kwa hapa Dodoma, Saba Saba maarufu kikitambulika hivyo, na tumekupitisha kwenye matawi mawili yakiwa jirani kabisa la Yanga sambamba na Simba. Mchezo ni saa 11 jioni jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, Simba wakiwa wenyeji wa mchezo wakiwakaribisha Yanga katika mchezo huo.
Na kesho mje pia.